Mimi naitwa Purity Karimoni, niko hapa kwa niaba ya ndugu yangu. Amenyang'anywa gari zake, ilikuwa ameauctioniwa na tukatafuta pesa, tukachukua loan na shamba, tukatafuta hiyo pesa na tukalipa huyo lawyer 765,000. Akasema ni hivyo tumemalizana, na akapigia huyu auctioneer simu, hizo gari zisiende. Na kufika hapa auctioneer naye akasema gari zimeenda. Ni uchungu sana ukisikia gari zimeenda, pesa ikiwa kwa mfuko. Later to realize gari imeuzwa mwezi wa 11. Kwa hivyo haikuwa imeuzwa, ameuza tu akijua pesa iko kwa mfuko na akaendelea kuuza. Hiyo ni haki kweli? Sasa hii watoto wako kwa nyumba, tunaishi nyumba ya one bedroom, watoto 8, wanaume wawili, tunaikukula ni shida. Hakuna pesa, hakuna kazi ingine hao wanafanyaga, ilikuwa ni hiyo tu. Hakuna pesa ya kutulisha. Marafiki wametusaidia wameshoka. Sasa hii tunaongea hivyo, saba inaenda kukunywa maji juu hakuna pesa ya kulipa ile loan tulichukua, inaenda kukunywa maji. Hata mtoto huyu siku ya leo akufe hapa, hana mahali pa kuzikwa. Ni haki kweli? Mtu akichukua mali yenu yote ananyonga mtoto mmoja kwa mmoja, anaua vision ya hawa watoto, na watoto wake wako shule. Sasa hii tuko hapa, hata tutoke hapa hatujui mahali tunaenda. Nyumba zote zimefungwa, watoto wote wamefukuzwa shule, hata hauna pesa ya kuenda kidogo tu ende ukaongelelee mwalimu na
Nginya na ithuĩ nĩ tũthĩnĩte. Na atĩ nginya nĩgetha mwendo ĩmwe na ithuĩ athĩne, nginya nĩgetha mũgũnda itũ bamĩrĩ ĩno ĩtuĩke ngombo, ĩtuĩke andũ athĩni biũ.